Hello?
Hello?
Si nilikwambia leo bwana bibi yangu anaenda kuona wazazi wake, niko tu kwa nyumba free mpaka jioni.
Eh.
So si ukamu, niko tu kwa nyumba, ukamu tu.
Sawa, nakuja.
Ya, kam tu sahi, please.
Sawa.
Ya. Sasa leo I want to enjoy the life. Hii kutoka tu hapa Lugulu mpaka Butula hapa, kwani mtu anachukua kwa pikipiki 30 minutes mpaka sasa mtu hajafika.
I want to enjoy the life.
Wanawake siku hizi pia. Na nimemwambia tu leo niko free. Sasa anataka akae mpaka jioni, sasa bibi yangu ndiye anipate. Ah, karibu karibu.
Odi.
Ingia ingia tu. Mambo. Uko poa? Mm. Wah, kwani pikipiki imekuwa na shida ama shida ilikuwa wapi?
Naweza kuwa maboda wapo.
Oh, amekuwa na shida. Yeah, so leo niko free hapa, usikuwe na wasiwasi yote. Mi niko hapa na wewe mpaka jioni. Lakini ikifika saa 9 hivi nitakuwa nakupeleka juu. Unajua mke wangu anaweza rudi masaa 10, saa 11 hapa. So kuanzia saa hii niko free na wewe, so sijui umeniletea mazuri gani. Eh. Eh. Sasa umeniletea kwa mazuri gani?
Mazuri ni mingi tu.
Mazuri ni mingi. So unajua leo si ile siku ulikuja hapo ukaniambia tu oh, sijui wewe ni mgonjwa. So leo najua leo maneno haitakuwa mbaya. Si ndio?
Eh.
Eh? Eh, unajua niko kwangu lazima nikuwe na hiyo wasiwasi kidogo, lakini wewe usikuwe na wasiwasi. Mimi I'm a man in this house, okay? Sawa. So nini hapo kidogo. Toa viatu. Wacha fanya hivi. Wacha nikuletee hata hebu kidogo kaa chini alafu nikuletee kinywaji kidogo at least. Sawa. Nini?
Yananipa tabu, niliyekuzoea mimi ndo napata tabu, mawazo lojijengea umenikata bawabu, mema lokufanyia talipwa.
Ngoma hii yenye ametoa mpya imbe msalaba tamubeba. Hii ngoma inaweza. Na huyu mwanamke wangu amesema ati anaenda tu hapa hapa anarudi. Ameniacha nyama, njaa inaniuma kabisa na nyama nilikuwa nimenunua. Lakini Kotoro sasa amefika najua. Ati niende Kotoro nimpigishe story nyingine ya ajabu. Lazima nikule ndio nirudi. Iwe bara, hii wimbo kwa mnaila mbele mabongo msalaba ile.
Otoro. Otoro.
Otoro wanakula na wakikula nataka kufungua mlango. Otoro, hodi. Na hodi. Hii ni nyumba kama ya mtoto wetu. Hodi. Wamelala, watanipata tu hapa ndani. Hii sasa ndio nyumba nasikianga nyumba ya mwanaume, nyumba inasikika. Nyumba maridadi. Wameacha tu hapa simu na hii ni soda tu ya saa hii. Nikunywe.
Ametega ama ametega panya. Najua panya zinakunywa soda panya, lakini lazima nionje. Ah, hii ni Coca-Cola. Coca-Cola mama, Coca-Cola. Asikia. Na imefika aje hapa ndani? Na hii soda yake pia imekuwa tamu lakini. Hebu ngoja. Hii huyu ni mtu. Ah. Najua kukuja kwa vyumba vya wenyewe pia ni shida. Hii ni mtu. Huyu ni mkono. Mama, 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 mama wangu, mama wangu, mama wangu, napiga hodi kwa hii nyumba, napiga hodi kwa hii nyumba, sipati mtu yoyote. Hii ni huyu ni mtoto sasa gani? Otoro ameingia mashetani. Ameanza kuua watu. Nilikuwa na utii shuka, shuka inakaa kama sanda. Shuka haitingiki. Basi.
Allah. Allah.
Hii ni mguu ya mke wangu. Hii ni mguu ya mke wangu. Hii kitu nilimvalisha kwa vita na mshiko wa kupendana. Lazima ni kama ni mke wangu. My dear, baby, sweet, baby, baby mdogo, mami, mama, baby, baby. Nakuambia yeye ndio huyu ni mwanamke wangu kabisa. Na amekujaje hapa? Na kwanza Otoro, yeye ako wapi? Otoro ameanza kuua watu na bibi yake mwenyewe ako wapi? Na mwanamke wangu amefikaje hapa? Otoro. Otoro, shida nini? Shida ni nini? Shida ni nini? Otoro umeanza kuua watu. Otoro umeanza kuua watu. Unataka pesa? Usinisongee.
Ah.
I am stopping, I stopping kunisongea, usinisongee.
Alifuta. Alifuta.
Wewe ni bibi yangu.
Sijui hata nini.
Wewe ni kijana mjukuu wangu.
Sijui ni nini inaendelea.
Alifuta umeanza kuua watu.
Sijui ni nini inaendelea.
Otoro umeanza kuua watu. Otoro tumeng'ang'ana kwa hivi umeanza kuua umeua bibi yangu. Usinisongee Otoro. I am stopping and forgive me.
Allah. Allah. Allah.
Eh. Hizi ni soda. Kuja huku.
Allah.
Kaa hapa.
Allah.
Sasa wanajiita ndume, si ndio? Kutembea na wanawake wa watu. Sasa leo wewe nakwambia upuzi yenye uko nao, mimi nalifuta. Mimi nafuta kwanza kwa nikunywa hii. Nilikuwa nimeleta bibi yangu. Hiyo ujinga unafanya unatembea na bibi yangu yote najua. Kukuja hapo nampigia simu najua. Kuongea na mke wako aende chama akuachie nafasi tukushike najua. Huyu kijana kuja hapo kumchunguza mmoja na amekuja na huyu semeji wake. Kila kitu nafanya mimi najua. Mimi ni alifuta. Sasa kama hii ni ndume, nataka leo nikuonyeshe kweli mimi nasema mimi nalufuta. Imeishana.
Allah. Allah. Allah.
Amkeni. Na wewe huwezi pita hapa hivi. Ningojee pale. Huyu jamaa amekufa vizuri. Ama ni
Allah.
No. Nini? No. Baki hapo. Bwana ameishamu. Mgango anafunga vitu mzuri. Wewe. Wewe. Wewe.
Allah.
Bado hapo na mkango kupata.
Allah. Allah.
Eh. Po. Kama ni bibi za watu mimi nimeachana nao haki. Kama hivi ndo anaweza nifanya mimi alifuta rafiki yangu, kumbe anajua ile kitu yote nafanyanga. Hii ni funzo kwa wanaume wote. Kama unatembeanga na bibi wa mtu usidhani ati ni siri yako, bwana yako anajua. Ni ile tu anaonanga anakusitiri tu. Ukiamua kushikwa unashikwa, ukiamua kuuawa unauawa.
Stupid man. Thank you so much for watching Otoro K. Nakushukuru sana wewe ambaye umewatch Otoro K. Na kama huja subscribe please, na kuomba please subscribe Otoro K. Bonyeza haya maandishi yako chini ya video yako yameandikwa subscribe, na kama huja share please share, comment, like and wafanye nini hiyo?
Wasukubai alafu wa share alafu wa msokoro.
Na bwana.
Thank you, thank you Mike Sungu ni mbaya lakini nasema ni asanteni sana kwa
Otoro K the comedian from Busia County.
And my
Wacha.
Unajua ala we.
Thank you.